Ufundi META VTC kinayotangazia nafasi za mafunzo wakazi wa nyanda za juu kusini na Watanzania wote kwa kozi zifuatazo: ufundi wa magari, ufundi wa umeme wa magari,
ufundi umeme wa majumbani,
udereva, ufundi seremala pamoja na matumizi ya kompyuta. Ada ni nafuu sana. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na uwezo wa kujikimu kwa kujiajiri au kuajiriwa baada ya mafunzo. Chuo kinatoa huduma ya bweni na kutwa kulingana na uhitaji wa mwanachuo.
Sifa za kujiunga kuanzia elimu ya darasa la 7 mpaka chuo kikuu.
Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni META VTC na chuo cha. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757817549. Narudia 0757817549.
Tembelea kurasa zetu katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, Meta VTC.
Wote mnakaribishwa katika chuo cha ufundi META VTC.
Kwa mujibu wa sheria ya Road Traffic Act 2002 iliyofanyiwa marekebisho, kifungu namba 50, hakuna dereva anayeweza kukimbia au kukimbia isipokuwa msafara. Msafara au emergency. Emergency kuna gari ya wagonjwa, kuna gari ya polisi, ama uwe msafara wa dharura ambao unahusisha sheria kwamba ni waziri mkuu, mheshimiwa waziri mkuu au makamu wa rais au mkuu wa mkoa labda ana dharura fulani, lazima kuwe na king'ola. Utaratibu wote wa escort ufuatwe ili unapokwenda au unapoongoza ule msafara huo unatoa alert kwa walio unapishana naye na wao wengine walikuwa aware. Lakini sasa kwa wengine ni makusudi tu, hakuna sheria inamruhusu dereva kutembea nje ya utaratibu. Hakuna alijua sheria, niseme kifupi. Hakuna alijua sheria. Na hiyo nimekupa hiyo ni kifungu ambacho kinaongoza misafara, kinafanya sisi askari tuongoze misafara, na misafara imeainishwa, escort inakuwaje, magari mangapi. Kwa hiyo yote hii iko ndani ya sheria. So ni mimi napanga, ni sheria ambayo sisi polisi kitengo cha usalama barabarani tunaisimamia. Kuzingatia maeneo mbalimbali. Kwa mfano hapa Kyela, usafiri mkubwa ni pikipiki na baskeli. Kwa hiyo tunatoa elimu, vivyo tunakamata operation. Tunatoa elimu, tunakamata na inafanikiwa. Kama ukifuatilia historia ya kipindi cha Ipinda, Ngeke kwenda Matema, miaka ya nyuma watu walikuwa wanazama maji, ajali nyingi, watu wanalewa, wanaendesha vyombo vya moto, lakini tumefanya operation, hakuna ajali yoyote kipindi cha Krismasi na mwaka mpya, ajali iliyotokea kule. Ndio hiyo nasema tukifanya elimu, tunafanya operation, lakini vile tunaendelea kufanya elimu. Sasa hivi shule zinafunguliwa, tutapita kwenye mashule kutoa elimu. Tunaamini kwamba elimu na ukamataji ni suluhu ya kumaliza hizi ajali. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo na mwitikio ni mkubwa sana. Hata ukiangalia saizi hapo, zamani ilikuwa asilimia 3 mpaka 2, saizi kidogo ukipita pikipiki mbili basi moja utakuta amevaa helmet. Hata kama ni dereva, lakini unajua kabisa huyu ameanza kuelewa. Na jana yenyewe nimekamata pikipiki 50 na pale zimebaki kama 6 au 7. Wameandikiwa fine na onyo kali na elimu wamepewa. Kwa hiyo tunaenda vyote pamoja ili basi wale ambao wasiotaka kusikia sasa tunapoenda huko ni mahakamani na vifungo.
Mimi kwa jina naitwa Sheri Magawa, ni dereva wa mamlaka ya mapato, nipo Kasumulu Kyela. Kwa kweli haya mafunzo ni mazuri, nimeyapokea vizuri na imani kama yatakuwa yanafanyika mara kwa mara yatatusaidia sana sisi madereva katika kufuata sheria za barabarani. Wito kwa madereva wenzangu ni kwamba sheria za barabara hazina cha dereva wa serikali wala dereva binafsi. Wito wangu mimi ni kwamba kila dereva afuate sheria na taratibu za barabarani.
Mimi ni Adam Makapalala, natoka ofisi ya afya. Kwa mafunzo haya yatatusaidia baadhi ya mambo yanayoendelea, inaweza kutusaidia.
Naitwa Edi Mwangalaba, mimi ni balozi wa usalama barabarani katika mkoa huu wa Mbeya ama nyanda za juu kusini. Wenzetu wazungu wanaitwa Road Safety Ambassador. Hapa sio mafunzo kama mafunzo in such, ni kwamba tunakumbushana, ni kutoa elimu juu ya usalama barabarani. Ni kweli hapa kati imetokea kwamba tumesikia sikia kila mara gari za serikali kupata ajali, gari za serikali kupata ajali. Lakini tukaona kwamba ni vyema kupitia jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, basi tuingie moja kwa moja kwa hao watu kuweza kukumbushana ni nini ambacho wanapaswa wakifanye.